Na mtazamaji wa Mapeyo TV, karibu katika makala maalum ambayo inazungumzia changamoto wanazozipata vijana wanaoishi na ugonjwa wa kisukari. Na hapa tupo na mwenyekiti wa chama cha vijana wanaoishi na kisukari nchini Tanzania, George Kaya, ambaye anaeleza ni katika kipindi gani yeye alianza kuumwa ugonjwa wa kisukari.
Nilipatwa na kisukari mwaka 1997, nikiwa na takriban miaka 3. Na huduma yangu ilikuwa ni kuchoma insulin, ambayo ndo kama matibabu ambayo natumia mpaka leo. Hata hapo nimechoma insulin yangu ambayo ni hii hapa. Yeah. Kwa hiyo kisukari sio tatizo unaweza tukasema kwamba linaweza likakuzuia kama nilivyokuwa nawaelezea ukashindwa kufanya shughuli nyingine. Mimi nimesoma mpaka nimemaliza chuo, nimesoma computer science, chuo cha usimamizi wa fedha ambazo ni IFM. Hakuna kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kama nikifuata matibabu yangu ya kila siku, japokuwa kuna changamoto za mara kwa mara ukiwa na kisukari ambazo kama ukiwa unaumwa unaweza kuwa unapata changamoto kama jinsi ya kuadjust dawa na hapa na pale, lakini vyote hivyo ukiweza kuvifanya vizuri maisha yanaendelea.
Miongoni mwa changamoto ambazo zinawakabili vijana hawa wanaoishi na ugonjwa wa kisukari kwenye maisha yao ni pamoja na unyanyapaa ndani ya jamii, unyanyapaa mashuleni, lakini pia uwepo wa imani potofu kuhusiana na ugonjwa huo.
Mtoto aweze akapata kisukari. Kwa hiyo na watu wanategemea kwamba anaweza kuwa amelogwa. Ya pili ndio hizo tunasema tena ni imani potofu, hivyo unaweza kusema ni mapepo ama ni nini, kuna vitu fulani fulani labda kwenye familia yao, ama nyingine wanasema kwenye ukoo fulani sio mzuri. Hizo kesi tunapokea mara nyingi. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba vijana wengi wanakata tamaa kutokana kwanza na ile mwitikio wa jamii unavyokuwa ni unauelewa ambao sio sahihi. Kwa hiyo mtu kuja kukubali ile hali yake inakuwa ni ngumu. Changamoto ya pili wanaopitia vijana wenye kisukari pia ni matibabu. Matibabu ya sukari ni gharama. Najua kwa zamani kwa mnapata concept kwamba kisukari, pressure ni magonjwa ya matajiri. Kweli hawakukosea, kutokana hata na matibabu yake pia ni gharama. Na ukiangalia sasa kwa sukari aina ya pili, matibabu yake ni gharama kubwa kushinda kisukari aina ya pili. Ya kwanza tunatumia insulin ambayo kama niliowaonyesha. Na hizi aina za insulin ziko aina tofauti tofauti na gharama zake ni tofauti tofauti kutokana na siku zote mnajua kwamba kitu chenye kizuri zaidi gharama yake ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mfano kwenye kisukari aina ya kwanza, kwa dawa ambayo ni bei rahisi kwa sasa hivi kwa kijana ambaye atatumia ndani ya wiki 3, kwa chupa moja ni shilingi 20,000, 25,000. Kwa ile apate za kutumia wiki 3 ni lazima apate chupa mbili ambayo ni takriban 50,000. Anaweza akaspendi. Kama ana bima ya afya anaweza akawa anapata at least kwa kukatwa kwenye bima ile ni kama 15,000 nafikiri, kitu kama hicho. Lakini kwa mimi binafsi nikizungumzia kama mimi, kwa hii moja nayochoma mimi binafsi, hii hapa kichupa kimoja ambacho tunaita ni Humalog, ni rapid acting, kwa moja kwa mimi binafsi inalipa shilingi 80,000 na inatumia kwa siku 4 tu, na ni moja, lazima nitumie mbili. Moja itanichukua siku 7 na nyingine itanichukua siku 4. Na ukija ukiangalia hii moja ambayo natumia siku 4 ndio 80,000, na ile nyingine ambayo natumia siku 7 ni shilingi 90,000 moja. Kwa maana yake lazima niweke bajeti yangu ya mwezi nikiwa nafanya shughuli zangu. Kwa nikija nikipiga hesabu najikuta kwa mwaka mmoja kwa kutreat sukari yangu natumia zaidi ya milioni 17 kwa mwaka mzima. Hapo sijaweka gharama za, kwa sababu mimi pia natumia sensa. Nikiweka gharama za sensa na kila kitu kwa mwaka inaenda karibu milioni 30.
Sasa kama hauna kazi ambayo inaweza ikazalisha hiyo pesa, na nilikuwa sijajitambulisha, by professional computer scientist nilikuwa nimesema, na pia vile vile nafanya biashara. Naweza nikasema in short, sukari aina ya kwanza ni gharama, na vijana wengi tunawapoteza, wanafariki. Hata mwezi huu toka umeanza tayari na vijana wangu nimepoteza vijana 7 ambao ni wa kike. Ni kitu ambacho kinaumiza, lakini matibabu ya kisukari ni gharama. Na ili pia vile vile kwa hizi dawa ninazotumia mimi, hata kwenye bima ya afya hazipo. Kwa hata nikiwa na bima ya afya mimi itakuwa inisaidii bado, kwa sababu inayotumia kwenye bima ya afya haipo. Lakini kuna ambazo zile tunasema ni za at least za kupata au vijana wengine ambao wanaweza kununua shilingi 25,000. Lakini sasa kuja ukiangalia ni vijana wangapi wanaotokea familia za kimaskini wanaweza waka afford kupata hiyo shilingi 25,000 au kulipia bima ya shilingi 192,000 ambayo atalipa kwa mwaka mmoja. Mtu ni mkulima anatokea Kigoma huko, tulienda tukatembelea vijana huko, mtu anatoka kilomita 300 kufika kliniki ya sukari, kwa inabidi alale kliniki ya sukari pale, alikalale nyumbani kwa nesi, alafu tena arudi nyumbani. Kwa maana yake aweze akafika kliniki akarudi siku hiyo hiyo, inabidi aje hospitali alale kwa nesi, kesho yake aondoke arudi nyumbani. Kwa hiyo unaweza kuona ni gharama kiasi gani, na kwa wamezaliwa 11 na familia inasema huyu tu bora afya, kwa sababu wanaongezea gharama kwenye familia, kwa sababu wako wengine.
Mwenyekiti anazungumzia uwepo wa chama maalum kabisa cha watu wenye kisukari ambacho kimekuwa na utamaduni wa kusaidia watoto kuanzia miaka 0 hadi miaka 26 wanaoumwa ugonjwa wa kisukari, ambapo anabainisha kwamba baada ya miaka 26 kila mgonjwa anapaswa kuendelea kujihudumia, na ndicho kipindi ambacho vijana wengi hupoteza maisha kutokana na kushindwa kumudu gharama kubwa za matibabu ya ugonjwa huo wa kisukari.
Kuna mradi ambao ni mzuri ambao unafanyika na Tanzania Diabetes Association, unasaidia vijana na watoto wana kisukari Tanzania, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo wafaidikaji wa hiyo program. Sasa ukija ukiangalia kwenye hiyo program inasogeza vijana kutoka miaka 0 mpaka miaka 26 sasa hivi mpaka mwisho wa miaka 26 ambao wanapata insulin strips na vitu vingine na mashine na pia kumuona daktari kwa kipindi chote hicho. Lakini akija akifikisha miaka 27 inabidi ajitegemee, ajilipie bima. Lakini unakuta yule kijana amesogea, ameisha, anakuja anafika miaka 27, 28 anafariki kwa sababu hawana uwezo wa kuendelea kutibu lile tatizo.
Hapa mwenyekiti anamzungumzia binti ambaye alipoteza maisha kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu ya ugonjwa huo wa kisukari, ambapo alijaribu kuwasiliana na mwenyekiti wake ili aweze kupata dawa hizo, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuzipata dawa hizo kwa wakati.
Dar es Salaam, kwa sababu waga namtumiaga dawa, anaishi mkoa wa Ruvuma, ameshapita ule mtu wa kupata dawa kliniki, nilikuwa na miaka 28. Akaniambia nataka nije dawa nikuone unisaidie dawa. Nikamwambia nakusubiri, unahitaji dawa gani? Akaniambia lakini nakuja dawa wiki ijayo. Kwa sababu kwenye mawazo yangu nilijua ana dawa na tayari nilikuwa ameshachumbiwa, ni wa kike. Nikamwambia sawa. So nikaja nikapata simu baada ya wiki moja, kaambia yuko mautiuti, yuko ICU. Nikaulizwa shida ni nini, nikaambiwa shida. Sasa nikagundua kumbe kitu nilikuwa natafuta nilikuwa hana dawa kabisa, hana alternative, na mchumba wake anafanya kazi Dar es Salaam, kwa sababu ndio nilikuwa anasaidia mimi, nampatia yeye anampelekea. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho kilichotokea. Lakini wengine walio wengi wanapata shida inaitwa stigma au kutokujikubali. Amepata na kisukari na miaka 17 au miaka 15, Au miaka 20. Najua ile ukiambiwa tayari una mfumo fulani wa maisha, badilika, rudi kwenye mfumo wa namna hii, inakuwa ni ngumu kuweza kulipokea, kwa sababu mwanzo unakuwa na maisha fulani, sasa hivi unatakiwa ubadilishe uishi mfumo fulani. Kwa mwingi anakataa kujikubali. Mwingine anakuambia tu unafanya counseling pia, napenda kuwashauri, kuwatia moyo. Sasa mwingine anakuambia mimi nimeshapata hili na sitapona tena, bora tu nife. Kwa hata zile huduma za kuchoma dawa kufanya nini hataki, lakini anakula, anafanya kila kitu na sukari iko juu. Sasa mwisho wa siku wanapata kitu kinaitwa kidney failure au renal failure. Kwa hiyo figo ikisha fail na nini, basi unakuwa uwezo tena wa kuishi hapo ni wa hatihati.
Mtazamaji, usikose kuendelea kufuatilia makala mbalimbali zinazohusiana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini pia ni namna gani basi jamii inaweza ikaepuka magonjwa hayo yasiyokuwa ya kuambukiza.